Naam, leo nipo na mwenyekiti au mjumbe wa kamati ya wazee wa Yanga. Tumekuja kupiga stori kidogo kuhusu timu yake na maendeleo yake yako vipi mpaka sasa hivi. Leo timu imesafiri kuelekea Lubumbashi kupambana bwana na TP Englebert Mazembe. Jana aliweza kusema kikosi leo kipo bayana. Kuna wachezaji wapo, kuna wachezaji wengine wanaosemekana kwamba hawatakuwa kwenye kikosi tena moja kwa moja, lakini full squad imeenda, kikosi ambacho kinaaminika. Kwa upande wako mzee, una kitu gani cha kusema?
Asante sana. Awali ya yote sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. La pili, kuhusiana na wachezaji ambao waliokwenda Lubumbashi kwa ajili ya mapambano na TP Mazembe, nawatakia kila laheri na katika msafara wao uwe wenye mafanikio kwa kile ambacho walichokikusudia na kuwapeleka kule. Kutokana na suala la kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakwenda Lubumbashi na hao inasemekana kuwa ndio mwisho, hawatashiriki tena katika masala ya kuwa katika klabu ya Yanga, hilo sitoweza kulizungumzia mimi kwa sababu hilo litakuwa liko mikononi mwa uongozi, na ndio maana klabu ikaweka msemaji wake. Sasa siwezi kuifanya kazi ya mtu wakati mwenyewe yule mtu yupo. Hilo mimi naweza nikasema kwamba silijui, tumngojee msemaji, kama itakuwa ndo hivyo atatufahamisha.
Moja kati ya swali ambao comment ulichoongea jana, wamecomment pale, naomba mimi nikuulize kwa kupitia watazamaji wangu. Walisema kwamba una uhakika kwamba lazima tutapata matokeo dhidi ya Yanga na watu tufunga dhidi ya Simba, yaani lazima sisi tupate matokeo. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka unajiamini hivyo kupata matokeo, kwamba kila dabi yoyote kwamba hawa Simba lazima wafungwe. Na kipindi cha nyuma tumeona kweli Yanga anakuwa hana timu nzuri, lakini akifika kwa mnyama, mnyama anakufa goli moja. Nini siri ya Yanga kumfunga dabi nyingi Simba?
Siri yake kwanza, sisi tuna uwezo zaidi yao, halafu mpira tunaujua zidi yao, halafu tunajiamini tunapoingia uwanjani na tunajiandaa kwenda kupambana. Lengo na madhumuni tunakuwa tayari tumeshatia katika mawazo yetu, mwili wetu, utimamu wetu na nguvu zetu kuelekeza katika mashindano yale. Kwa hiyo hili ndio linalotupa sisi ujeuri na kiburi cha kuweza kuwafunga Simba, na sio tu tuliwafunga, tunawafunga na tutaendelea kuwafunga.
Nguvu gani hiyo mzee ambayo unazungumzia yani?
Sababu, nia na uwezo tunao wa kumfunga Simba. Kwa hiyo tunajiamini.
Sababu zipi zinazofanya kwamba mnamfunga Simba? Yaani kwa nini? Kwa sababu Simba anaonekana anacheza mpira mwingi kuna muda mwingine, lakini anafungwa goli moja tu. Unataka kuniambia kwamba zile ni ndo hizo nia nini kweli?
Unajua, hata kama ukiingia baharini kuogelea usiwe na pupa na maji, na ukiwa na pupa na maji basi utakufa maji. Na hili ndio linalowapelekea Simba wanapoingia uwanjani kucheza na Yanga, wanaikamia Yanga, wanakuwa na pupa na Yanga, wanaongeza nguvu mpaka za ziada. Sisi tunawangoja, hatuna haraka, hatuna wasiwasi, tunajua kwamba wapi tutakapowakamata, na wakifika hapo tunapopategemea sisi, basi tunawaweka kama watoto. Hawana uwezo, hawana ujanja, hawana nguvu kwetu wale.
Wanasema sasa nguvu yote ambayo mnaekea dhidi ya Simba mnashindwa kufanya kimataifa na kufika mbali zaidi, mmeridhika na fainali ya shirikisho?
Tupo kwenye michezo sasa hivi, tupo kwenye mashindano, hatujatolewa kwenye mashindano ya Afrika. Tulipocheza shirikisho, tulipofikia pameonekana tumeondolewa kwa kudhulumiwa, hakuna asiyolijua hilo. South Africa tulipokwenda tumepiga bao, lakini bao letu walilikataa. Kwa hiyo tumeingia katika mashindano ya Afrika mwaka huu, tunaendelea.
Tuna imani tutafika nusu fainali kama sio fainali. Uwezo huo bado upo na hiyo nia bado tunayo, na sisi hatujateleza kiasi ambacho cha kukata tamaa kuona kwamba eti sasa tumetolewa katika mashindano. Na kama tungekata tamaa ya aina hiyo, basi Lubumbashi tusingekwenda.
Licha ya kuwa na viungo wengi ndani ya Yanga, lakini pengo la mchezaji ambaye aliondoka akaenda Azam na sasa hivi inasemekana ataenda Simba, bado linaonekana. Watu wanasema kwamba mchezaji huyu alikuwa anafaa, anapaswa kabisa kubakia Yanga. Kwa upande wako wewe, hapa namzungumzia Faisal Salum. Kwa viungo pale wa Yanga na gepu, kuna muda mwingine japo wanasifika Yanga kucheza mpira mwingi, lakini kuna zile space ambazo watu tunaziona zamani maamuzi wanakosa viungo wa Yanga. Kwa upande wako una comment gani ya kusema?
Faisal Salum amekuja Yanga kaikuta, ameondoka Yanga kaiacha, na wachezaji kawakuta. Alipoondoka sisi tumefikia hatua ya kuchukua ubingwa. Alipoondoka Faisal Salum sisi tumewafunga Azam, akiwa huko Azam yeye huyo huyo Faisal Salum. Ali mara mbili, mara ya kwanza alitufunga sisi tukamfunga, ikawa ndio moja ya sababu ya kufungwa Azam, na alifungwa. Mara ya pili alipotufunga akakata viuno sana, akajikuta kwamba kafika. Sisi tulikuwa tunamwangalia, tukaona kumbe huyu mtoto ana jeuri, ana kiburi, ikawa tunasema kwamba ameichongea Azam, tukaipiga magoli 4. Kila mtu tumeteleza, tumefungwa, tunakubali. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini bado tuko safarini, tutakutana naye tena. Tunamgoja, tutamtandika kwa hasira tulizokuwa nazo, na huyo Faisal yupo.
Anaenda Simba sasa hivi.
Kama anakwenda Simba
Anazidi kuwazidisha hasira.
basi atapelekewa taarifa huko huko. Tutaanza kuwapiga Azam, tutakuja kumpiga na Simba, na yeye yuko hapo hapo, yuko pale pale.
Yuko na pale pale. Lakini ukiangalia kwa uchezaji huu alikuwa anapaswa kuondoka ndani ya Yanga.
Mchezaji si mtu wa kumkatia tiketi. Mchezaji sio mtu wa kumpigia muhuri. Mchezaji ana uhuru wake. Amekuja Yanga, ametoka timu aliyotoka. Aliiacha timu, akenda timu, akaja timu ya Yanga. Leo kuondoka kwake yeye wala sio kitu cha ajabu. Tulikuwa na Mayele pale, lakini ilipofikia muda wa kuondoka tulimuacha na tulimruhusu, tulimtakia kila laheri aende, hata Faisal.
Kasema
Ndio maana tukawa tumemuonyesha kwamba uwezo tunao, wazee tuna nguvu.
wazee mna nguvu. Mna nguvu ya ziada.
Ndio maana akapata msaada mpaka kwa rais. Na sisi tukaona kwamba rais ni mtu mkubwa, hatuwezi tukamvunjia heshima baada ya yale aliyotueleza, tukakubaliana na yeye tukamruhusu. Lakini kukosa hivyo asingeondoka na mpira asingecheza.
Ningemfanya na mpira asingecheza. Watumishi wa Yanga baadhi wanasemekana kwamba wana connection na Simba, ndio maana imechangia sasa hivi kuto kufanya vizuri kwa Yanga, ukiachana na fitness ya majeruhi ya wachezaji. Uongozi kidogo umeonekana una hitilafu kwa upande wako, ndio maana wanafanya sajili ambazo hata mashabiki na hata wadau wengine hawapendezwi na wachezaji ambao wanawaleta. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza ndani ya utumishi?
Bado utumishi na upongeza utumishi na washukuru, na mimi kama mzee wa baraza nasema waendelee, bado hawajakosea. Usajili wa wachezaji wote waliokuwepo Yanga,
Licha na usimba wao.
aliyekuwa Simba mimi simjui, na wajua kwamba wale ni watumishi wa Yanga na ndio wanaofanya usajili Yanga, na ndio waliotuletea, wanatuletea na wataendelea kutuletea wachezaji waliokuwa bora na wazuri, watumishi wa Yanga. Huyu mtumishi wa Simba anapatikana vipi kuwa yeye katika sajili anashiriki katika mambo ya wachezaji wa Yanga. Hapo mimi sijui na sijaona, sijasikia na wala sidhani kama itakuwa hivyo.
Watu wanaandika yeye mwenyewe kwenye peji, viongozi wakina Priva anaandika kabisa leo Waarabu tumeenda kudanga kwa Waarabu. Kweli mtumishi wa Yanga una uchungu na Yanga yako, unaandika maneno kama hayo mzee wangu.
Mimi hayo maneno sijayaona, sijayasikia. Kwa hiyo siwezi nikayathibitisha, siwezi nikayakubali, siwezi nikayakataa. Nitayaacha kama nilivyoyasikia kwako, yaendelee kuwa hivyo hivyo, lakini kwa upande wangu mimi sina ninachokijua juu ya hilo.
Yanga inapotea hizi. Unaona mwenyewe.
Yanga kupotea haijapotea, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujakosea sisi, hatujatoka nje ya mashindano. Kufungwa ndani ya mashindano ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata mwaka jana, mwaka juzi, si unakumbuka wakati tunacheza ligi EF alitufunga sisi hapa, lakini ubingwa tulichukua pamoja na kutufunga. Walifurahi sana, walishangilia sana, walipendelea sana, waliona vizuri sana, lakini ubingwa hatima yake tukachukua sisi. Kwa hiyo katika mashindano ya ligi yoyote ile kuna kufunga, kuna kufungwa. Kinachokubali pale ni nini? Pointi. Nani mwenye pointi nyingi, nani aliyefunga kwa wingi, nani aliyokuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Hakuna mwingine isipokuwa ni Yanga tu.
Kwa status ya Yanga sasa hivi inaangalia sawa ligi kwa sababu ndo imempa cheo cha kupanda huko katika klabu bingwa. Tunazungumzia Yanga sasa hivi imepanda kwenye klabu bingwa, itategemea kufanya vizuri. Mna mechi ngumu ambazo zipo usoni mwenu. Watu wanaona Yanga haijarudi ile sawa sawa, tofauti na ya nyuma.
Hizo ni dhana zao. Yanga inacheza, Yanga inapambana, isipokuwa kusema kwamba imerudi nyuma, ile maana yake kuwavunja moyo wachezaji ili waone kwamba kumbe hatuna thamani uwanjani. Lakini thamani bado wanayo, na mimi bado ninawapa moyo waongeze juhudi, wapambane, tutashinda, kwa sababu Yanga wale wale waliofungwa na Azam ndio Yanga wale wale waliomfunga Yanga nani Simba. Yanga wale wale waliofungwa na Tabora ndio Yanga wale wale waliomfunga Namungo. Kwa hiyo huu ndio mpira ulivyo, kufunga, kufungwa, kufunga, kufungwa. Mpaka sasa hivi katika ligi ametupita Simba pointi 1. Bado unaweza ukasema kwamba Yanga wamerudi nyuma? Hapana, wako safarini na tuna uhakika tutafika tunapopatarajia.
Kimataifa je?
Kimataifa zipo timu ambazo mpaka sasa hivi zimeshafungwa, zimeshatoka draw, zimeshatoka katika mashindano, lakini Yanga bado yupo katika mashindano na anayo nafasi na imani tutafika tunapopahitaji. Usije ukaona ajabu hata ubingwa tukachukua Yanga Afrika Tanzania.
Mimi nataka tuzungumze hili.
Haya.
Tumemwona kocha Nabi alivyokuja, alipewa timu ambayo bado inasuasua, imefanya sajili, lakini timu haina muunganiko, akaitengeneza yeye mwenyewe, timu ikawa bora, ikawa anacheza mpira mwingi mpaka Afrika CAF wakaisifia sana. Lakini wakaachana na kocha Nabi, akaingia Gamondi. Gamondi ameifanyia mafanikio Yanga, lakini hapa mwishoni imekuwa changamoto. Kwa mimi nataka tujadili, kocha Nabi alipewa wachezaji ambao hawafahamu akawatengeneza, lakini Gamondi amepewa wachezaji tayari wapo kwenye form na kiwango amedrop, ikiwa ameondoka ameacha wachezaji wamedrop. Nataka uniambie Nabi na Gamondi ni tofauti gani ambao walikuwa wamekosana kidogo, au ni kitu gani kwa experience yako wewe mzee kwa makocha hawa wawili walikuwa wameshindwana?
Nabi amekuja kaikuta kawaida ya makocha kwanza. Kila kocha anayekuja ana fani yake ya namna ya kufundisha, na ni lazima mpira pale tu atakapoingia kocha, wakati anafundisha information yake, lazima wale wachezaji utawaona wamedrop, kwa sababu hawajazoea ule mwenendo na zile desturi ambazo anazozitumia kocha mpya aliyekuja. Wakiwiva, wakizisoma na wakielewa, ndio wanakuwa na connection sasa, Wanacheza mpira vizuri, utawapenda, utawasifu. Nabi alipokuja kaikuta kweli timu, aliiunganisha kabla haijaunganika, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na kocha mwingine kabla ya Nabi, mpaka ile timu ikawa imeungana tayari, ikawa inacheza mpira wa kitimu. Nabi kaondoka. Alipoondoka Nabi, amekuja Gamondi. Gamondi amekuja akawa anasemwa maneno mengi kwamba Gamondi huko alikotoka hakufanya vizuri na nini na nini, maneno mengi tu yalizungumzwa. Lakini alikuwa na timu kwa muda, wakamuelewa mfumo wake, wakaingia ndani ya mfumo, wakaunganisha. Ndiyo Yanga ambayo tuliochukua vikombe. Nabi tumechukua vikombe viwili, kwake tumechukua kikombe kimoja. Amekuja kocha huyu mpya. Leo tunazungumza, naweza nikathubutu kusema kwamba hata miezi mitatu bado hajapata, hajakaa na timu inavyotakiwa. Anawapa fitness tu, kukimbia, kupata pumzi, kuwa na stamina na kadhalika. Kwa hiyo bado hatuwezi tukamhukumu kocha kwa kusema kwamba hafai, wakati hata timu yenyewe bado hajaifundisha vile ipasavyo. Bali yeye sasa hivi anaelekeza tu, wewe kaa hapa, cheza hivi, fanya vile, lakini hajaingia katika mfumo wa kufundisha na akaonyesha mfumo wangu huu, sasa ninataka mcheze hivi. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu kwa hilo, tumpe muda kocha. Tuna imani timu itakaa sawa na tutashinda inshallah.
Kipindi gani kigumu hiki tuna Yanga alipitia mambo kama haya yanatokea, afu baadaye akatokea mafanikio makubwa kwa kipindi hicho hicho? Unakumbuka mwaka gani?
Tukawa hatuna uwezo wa kuweza kumchukua mchezaji aliyekuwa mzuri, kwa sababu mchezaji mzuri anataka alipwe pesa mzuri, anataka alale mahala pazuri, anataka ale vizuri ili acheze mpira. Uwezo huo kwetu ulikuwa mdogo, na tuliwahi kuitwa kwamba tunatembeza bakuli wakati ule. Kweli kwetu ilikuwa hali ngumu, lakini ni sehemu ya maisha. Tulipopata tukapata wafadhili, mmoja ni GSM. Alipokaa pale akapatikana na Harris Engineer Saidi, akakaa pale, wakawa sasa wakatafuta wachezaji, wakawapata wachezaji na mambo yote yakawa mazuri, na pesa zipo, tunayemtaka tunampata kwa namna yoyote. Na ndio maana sasa hivi wenzetu wanalia, maana kila lile tunalolifanya tunapofika sisi wao hawafiki. Kwa hiyo inawauma sana. Sasa la kufanya hawana, ndio mikono wameweka kichwani, kazi yao kulalamika, kazi yao kutangaza mchezaji sisi tumemwacha, wao wamemchukua. Hata mwanamke kama akiwa mzuri, akitokea mwanamume mwenye pesa anaweza akakufitinia akaoa yeye.
Wanawajazia sumu, nyinyi mnafurahi.
Ndio maana yake, na tutafurahi sana. Na pale Simba tunatupa tupa jicho pale Simba sisi.
Kumbatia.
Kuna watoto pale tunawahitaji, tutatoa ushauri wetu kwa injinia huyu na huyu anatufaa, tutawangoa. Maana haya wao waliyafanya, sisi na sisi watu wache tufanye. Tuliko
Mtoto wa Yanga afanyi kazi yake, anaangalia jicho la pembeni.
hivyo hivyo kwa jicho la pembeni, na tutachukua tu, bado watasema sana, kwa sababu unajua wakati ule Niyonzima ndo Yanga tulikuwa tunamtegemea, walimng'oa wakambeba, wakaona tuliumia, si mchezaji wetu bwana.
Walimbeba, mliumia kama mlivyofanya kwa Chama.
Haya, Wakachukua mchezaji gani yule mwingine sijui, wakamng'oa. Wakachukua mchezaji ikawa mpaka huyu yule mwenye madevu madevu nani yule nani Morrison, wakamng'oa, wakawa wanapiga vigelegele. Wanapiga vigelegele kwa kufurahi. Wakati wao wanafurahi, sisi tunasononeka, lakini kutesa kwa zamu. Sasa imefikia zamu yao, wasilie, waone yale wanayoyafanya ndio wanayofanyiwa. Sasa watulie. Ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe tia maji nywele zako. Muda akimalizika huyu anakuja kwako. Sasa tunakwenda kwao, maji hawajatia, sisi tunawanyoa hivyo hivyo kavu kavu. Kwa hiyo kama wanaumia, Sisi hilo sio letu, sisi kazi yetu kufanya lile lililokuwa mbele yetu.
Wanakwambiaje? Wameweka maspai kila sehemu, majasusi ndani ya Yanga, na wamewasomea na dua kurujuani kule Bunju.
Hiyo kurujuani hawaijui wao tu. Wao kama wanajua kurujuani, na sisi vile vile tunajua kurujuani. Mungu ni huyo huyo mmoja. Kila mmoja anamuomba Mungu huyo huyo. Kwa hiyo wasitegemee kwamba kurujuani itakuwa ya kwao tu. Hapana, kurujuani iko kwa kila mtu, na sisi tunamuomba Mungu vile vile, na ndio maana tunafikia hatua kuchukua hao watu wao. Hiyo kurujuani haipo. Kwa nini tunawachukulia watu wao? Wajue kwamba tumewazidi, na Simba hawana ujanja wa kutuzidi sisi kivyo vyote.
Ndio mtego wenyewe huo, mnaingia kwenye mtego.
Hawatuwezi sisi, tunachukua na ushindi kama kawaida. Hivyo ninavyokuambia ndio hivyo hivyo.
Wachezaji wanacheza wanavyotaka.
Watacheza wanavyotaka kwa furaha, na watacheza kwa kufundishwa, na watacheza kwa nguvu. Na Yanga usisikie la kuambiwa bwana ndo kwenye raha. Kama wewe utapendaje timu iwe kama kala moto alishikiki bwana? Ukilishika inakuunguza. Njoo Yanga upate furaha.
Wanakwambia mashabiki wenu bwana wanawaangusha, mjazi sana uwanja kama wenzenu. Wenzenu wanapenda mpira, wanaipenda timu yao.
Sisi tunapenda pointi na ushindi. Wao na wajaze, tunakwenda tunawapiga. Sisi tunachotaka pointi na ushindi. Basi full stop. Na watakaoingia uwanjani hao sisi wanatutosha. Kikubwa pointi 3 ndo tunachokiangalia.
Wanakwambia hivi, slogan yao ya sasa hivi, vile vitu vyote vilivyotokea mwaka jana ndio vinawakuta nyinyi.
Kwa lipi? Sisi hatujakutwa na lolote wanatufanya sisi. Mwaka jana sisi tumewapiga mara mbili. Mwaka huu tumewapiga zaidi ya mara mbili.
Wanakwambia wanaangalia vikombe.
Sasa kama ni vikombe, kati ya Yanga na Simba mwenye vikombe vingi Yanga. Na hata mwaka huu tumeshachukua hiyo ngao ya jamii sijui nini, kachukua Yanga. Wao wamechukua kikombe gani?
Wanakwambia ndo mtego, ukichukua ngao ya jamii uchukui tena chochote.
Hatukuanzia mwaka huu, tulichukua na tukawa mabingwa. Sasa kama wanasema hivyo, ina maana kwamba hao wanakula matapishi yao, hawajui, hawakumbuki, wamesahau. Tulichukua mwaka jana tukachukua na ubingwa, tulichukua mwaka juzi tukachukua na ubingwa. Tatizo liko wapi? Tumezoea kuchukua na tutachukua.
Kwa hiyo wanatamba kwa muda mfupi.
Na kutamba kwao, yani sijui wanachotamba ni nini. Mimi sioni wanachotambia, kwa sababu au Simba au Yanga si wa mchezo. Wakikusudia jambo lao liwe linakuwa na linaonekana, sio uficho.
Wazee mshaweka vitu wachezaji. Narudi na ushindi.
Sisi ushindi tutarudi nao kwa sababu wachezaji uwezo wanao, na wazee wanao.
Hamjawafanyia nguvu ile.
Wazee wapo na ndo kazi yetu wazee, na tutafanya sana, hatufichi. Wazee kazi yetu kuwapa hamasa watoto, kuwatanguliza watoto, na sisi kuwaombea dua watoto.
Sababu zetu zile ziwepo.
Sababu zipi hizo? Sababu nilizokuwa nazo mimi, Rabbana atina fi dunya hasana, inatosha. Bwana.
Mzee wangu, tukutane mechi ya TP Mazembe. Shukrani sana kwa muda wako.
Tutakutana.
Usinikimbie lakini.
Mimi siwezi nikakukimbia, na nina uhakika Mazembe kule anakufa safari hii. Na mara ya pili narudia kusema hili neno.
Mara ya pili. Nipo hapo, usinikimbie.
Mazembe safari kama ndo kajitahidi sana Mazembe, labda kama kachomoka draw, lakini kufa lazima.
Bro. Kufa lazima.
Tumemwekea hiyo.
Bwana, nilikuwa napiga na mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Mwembe Yanga. Usisite kuacha komenti yako kama umemuelewa mzee kitu ambacho wanakwambia wewe mwana Yanga na mwana Simba kwamba ni mitego ambayo mmetegewa na wananchi, mtakuja kufa muda wote. Hii ni Wasamalia TV. Usisahau kubonyeza subscribe, lakini changia kila kitu ambacho unachokiona, video zetu zote ambazo tunazoziposti. Usiache kuacha komenti yako, utakuwa umetisha zaidi. Mzee wangu, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru pia na nyinyi kwenu.